Ili kupata taarifa mbalimbali ambazo zitajili katika chaneli hii, bonyeza maneno mekundu ambayo yako chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, it's like the Factory Media kwa mara nyingine tena tunakutana pande hizi. E bana, leo nakuja kivingine kabisa. Na huyu hapo kama mnavyomfahamu ni mwimbaji wa Bongo Flava, namzungumzia Harmonize, yuko na mpenzi wake ama mchumba wake raia wa kule Italy, namzungumzia Sara. E bana, hawa ni wachumba muda mrefu na alikuwa na mchumba huyu mara tu baada ya kuachana na Jacqueline Wolper, basi akamchukua huyu hapa Sara na wameenda pamoja katika uchumba. Na majuzi nadhani ni kama miezi kadhaa iliyopita huko nyuma au miaka kadhaa, kuna kipindi fulani hivi picha za mwanadada huyu zilisambaa zikimuonesha kwamba ni mjamzito, na ni picha nyingi kiukweli ambazo zilisambaa sana mitandaoni na wengi walizirusha, wengi wakazizungumzia, wengi wakazihoji, wengi wakauliza maswali juu yake kwamba hii inakuwaje, ni kweli ama inakuwa vipi? Na picha zenyewe kama mnavyoziona ni kama hizi hapa. Hiyo hapo ndo mfano wa picha ambayo ilisambaa mtandaoni ikimuonesha Sara akiwa mjamzito. Na baada ya muda kadhaa kama mnavyoona, Harmonize alionekana pia akiwa amebeba mtoto baada ya miezi kadhaa kupita. Watu wakaanza kuuliza, bwana kulikoni, Harmonize shapata mtoto au inakuwaje? Na baadhi ya watu na wadau wa media tofauti tofauti wakamtafuta Harmonize, basi wakaanza kumhoji ili kujua what is going on. Bana, Harmonize alivyoulizwa alijibu kwa jinsi alivyoulizwa na akasema kwamba it's not true kwamba hana mtoto na yule mtoto aliyokuwa amemshikilia ndo huyu hapo, kwamba sio mtoto wake bali ni mtoto wa boss, namzungumzia Boss Tale huyo hapo juu. Kwa hiyo yule mtoto ambaye alikuwa akionekana sana mtaani akiwa amebebwa na Harmonize hakuwa mtoto wake, alikuwa ni mtoto wa Boss Tale. E bana, hiyo ni kwa mujibu wa maelezo ya Harmonize kwa kila alichoulizwa na wadau mbalimbali wa media tofauti tofauti kuhusiana na kwamba kwa nini Sara muda mfupi alionekana ana mimba na baada ya muda mchache Harmonize akaonekana akibeba mtoto mtaani, na kwa jinsi alivyojibu basi ni hivyo, mtoto sio wa kwake na hana mtoto kabisa kwa sasa. Lakini akadai kwamba basi Mungu akijalia kwa kudra zake mtoto atapata tu. That is. E bana, ni hayo tu ambayo nimeona nishare na wewe leo kwa kile ambacho kinaendelea na kina trend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Harmonize ana mtoto. That is not true. E bana, ni mengi ambayo yatajili katika chaneli hii na ni taarifa nyingi ambazo zitadumbukia katika chaneli yako pendwa ya At The Factory Media. E bana, mda wangu unajua nini? Nahitaji kila siku wewe unakuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zitadumbukia ndani ya chaneli hii. Lakini ili uwe wa kwanza basi cha kufanya bonyeza maneno mekundu ambayo yako chini ya video hii yaloandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Na ukifanya hivyo na kuhakikishia kwamba utakuwa wa kwanza kila siku kupata taarifa zote ambazo zitadumbukia ndani ya chaneli yako pendwa hii ya At The Future Online